Washukiwa hao watatu waliokamatwa walipatikana wakipakia mchele ulioharibika na unaosemekana sio salama kwa afya ya binadamu, tayari kuwauzia wakaazi wa eneo la Kariobangi hapa jijini Nairobi. Operesheni hiyo iliongozwa na maafisa wa Flying Squad, huku juhudi za kupambana na bidhaa ghushi nchini zikizidi kushika kasi. Kulingana na mkuu wa operesheni kaunti ya Nairobi James Mwaniki, ni hatia kupakia bidhaa ghushi katika magunia au karatasi ili kuwalaghai watu, akiongeza kuwa operesheni hiyo inanuiwa kuendelezwa jijini Nairobi.
What they did, we found them, they were changing rice which has expired and put it in another bag which is displaying 2 years ahead of the date of expiry.
Aidha, Mwaniki alitoa onyo na kuwahimiza wateja kuwa makini wanaponunua bidhaa kama hizi ili kuweza kuthibitisha kuwa ni halali.
They have changed the expiry dates and put new gunny bags, which is not allowed. Besides that, the storage itself is not conducive for any food product, which will render all the food products that are in that store to be condemned.
Washukiwa hao walipelekwa katika kituo cha polisi cha Kariobangi huku bidhaa hizo zikinaswa na polisi kwa uchunguzi zaidi. Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Jijina Magondu, K24 saa 1.